Naam, niko na Omari Hassani mzee wa Dimbani, mimi ni top scorer futa hizo nambari C. Taarifa za kimichezo la leo yamezungumzwa mengi ambayo yametokea juu ya kile ambacho wamekisema Simba. Simba wao walitoa taarifa yao ikieleza namna ambavyo wamewashukuru mashabiki kujitokeza kwenye mchezo hapo jana, lakini wakaweza kugusia masuala ya vurugu zilizojitokeza katika mchezo wa hapo jana.
Zilizojitokeza katika mchezo.
Lakini sasa kufuatia hilo na minong'ono ambayo ilikuwa ikiendelea, Yanga nao pia wametoa taarifa ya kuoneshwa kulaani na kitendo hicho ambacho kimetokea katika mchezo huo hapo jana katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Taarifa ya Yanga imesema kuwa klabu ya Yanga imesikitishwa na inalaani kitendo cha kufanyiwa vurugu, kupigwa na kuchaniwa jezi mashabiki wake kilichofanywa na mashabiki wa klabu ya Simba katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika baina ya Simba Sports Club na ASEC Mimosas Februari 13, 2022 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Yanga inaamini katika uungwana kwenye mchezo wa soka, hivyo kitendo walichofanyiwa mashabiki wetu kinapaswa kulaaniwa na wadau wote wapenda michezo ndani na nje ya Tanzania, kwani hakiaksi dhana ya mchezo wa soka na kwamba hakikupaswa kuelezwa kwa namna nyingine yoyote zaidi ya kukemewa na kukilaani vikali. Katika kudumisha amani na mshikamano katika michezo, klabu ya Yanga kwanza inatoa pole kwa mashabiki wake wote waliokumbwa na kadhia hiyo, na pili kuwataka mashabiki wote wa Yanga nchi nzima kuendeleza uungwana na kupinga chuki na uhasama unaotaka kujengwa kwa makusudi baina ya mashabiki wa soka hapa nchini. Hivyo basi, uongozi wa klabu ya Yanga unawataka mashabiki wake wote kutolipiza kisasi kwa namna yoyote ile, na badala yake kuwakaribisha mashabiki wenzao wa timu nyingine yoyote kufurahia pamoja mchezo wa soka bila bughudha yoyote na kudumisha utamaduni wetu wa ustaarabu, kulinda amani, mali na usalama wa watu wote tunapokuwa viwanjani. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africans Sports Club leo hii. Ukitazama taarifa hii ya Yanga unaona kuna utofauti gani na taarifa ya Simba ambayo ilikuwa imetolewa na ikasababisha kuleta minong'ono?
Utofauti kwanza upo kwa sababu hii ni taarifa ya Yanga, ile pale ni ya Simba. Huo ni utofauti wa kwanza ambao kwa haraka haraka tunaweza tukautemka na namna, lakini kwa kubwa zaidi ni utofauti kwenye namna ambavyo wameweza kulizungumzia jambo moja ya tofauti. Tumezungumzia taarifa ya Simba, nafikiri Young Africans pia ikawa imechelewa wakati tulikuwa tunaizungumzia Wekundu wa Msimbazi Simba, namna ambavyo wameweza kuandika, namna ambavyo wameweza kulizungumzia jambo gumu kwa njia rahisi tu, na wakiamini kwamba linaweza likawafikia watu, kwa maana kalamu huwa inatumika kuandika jambo, lakini watu unaowafikishia watalipokea kwa namna wewe ulivyo liandika na njia ambayo ulikuwa umepita. Unaweza ukaona Young Africans walivyoanza tu wanakuonesha kabisa kwamba wanalaani, wanakemea kile ambacho kilikuwa kimetokea, lakini huku mwisho wanawaomba kwanza mashabiki wao wasiwe sehemu pia kutaka kulipiza labda kisasi, lakini pia wanaonyesha kwamba soka ni mchezo wa pamoja na ni mchezo ambao unahitaji uungwana kwa namna ambavyo mambo yalivyo. Kwa hiyo tofauti upo kwenye namna ambavyo wao wameweza kulizungumzia jambo na wameweza kunyoka nalo moja kwa moja. Ukilinganisha, hii ni taarifa ambayo imebeba tukio moja. Taarifa ya Simba kwanza ilikuwa imebeba maeneo mengi. Kwanza ilikuwa imekaa kwenye eneo la kuwashukuru mashabiki, lakini pia ikaenda kwenye eneo hilo la kutokukubaliana pia na wao wameonyesha na tukio ambalo mashabiki wa Simba waliwafanyia mashabiki wa Yanga kwa namna ambavyo ilivyoonekana kwenye hizo picha. Lakini wao wakaongeza pia kitu kingine ambacho tumekitem kama ni utani. Tulizungumza kwamba walichokiandika si kwamba ni kibaya, lakini unapofanya jambo ambalo halihitajiki kwenye eneo sawa sawa, hiyo inakuwa ni kukosa kujua jambo linafanyikaje. Kutolea mfano kwamba sufuria kwenda kukaa kwenye kabati la nguo ni jambo la kushtusha, lakini sio kwamba sufuria ni mbaya kukaa kwenye kabati la nguo, lakini haitakiwi iwe hivyo. Kwa hiyo kila jambo lilikuwa linatakiwa liwe litajwe ama lizungumzwe kwa namna ambavyo ilikuwa inatakiwa, na Young Africans wamelithibitisha hilo kwamba wao wameweza kuliweka sawa sawa, na mwisho wa siku kumekuwa hakuna changamoto. Naamini kama Simba wangeweza kuweka andiko lao likashabiana na ambalo Young Africans na wao pia wamelitoa, ingesaidia kuto kuleta hiyo minong'ono ambayo iliweza kutokea hapo kabla. Lakini kwa hili ambalo Young Africans wamelifanya, naamini linaleta picha tofauti, na kutakuwa kuna nafasi as binadamu, kuna namna tunakosea na kuna nafasi pia ya kujifunza, na vitu kama hivi havitakiwi kuzungumzwa kwa urahisi, kwa sababu watu wanavyovutana, watu wanavyopigana, maana yake wanaenda kuleteana madhara, inawezekana kama madhara ya kiafya, kiakili, kimwili na katika mazingira yote yale. Na ukiendelea kuonyesha kwamba haya yaliyotokea ni kama ya kawaida hivi, na watu wataendelea kuchukulia kawaida, na mwisho wa siku tutaanza kuhesabu vitu ambavyo havihitajiki kuhesabika. Tutasema leo ameanguka shabiki mmoja, yupo hoi, yupo ICU, yupo wapi. Kesho tutasema watatu walianguka, lakini kwa bahati mbaya wawili imekuwa hivi kutokana na zile vurugu. Kesho kutwa watakuwa watano, 10, 6, mwisho wa siku. Na Simba na Yanga iko wazi, wanakusanya mashabiki katika maeneo yote. Watakapoenda kucheza nje ya Dar es Salaam, tunashuhudia viwanja namna ambavyo vinafurika. Viwanja huwa vinafurika tofauti na vinavyopata mashabiki kwenye michezo mingine iko hiyo. Kwa hiyo Simba na Young Africans wana nafasi ya kwenda kwenye viwanja. Hapa tuko Dodoma, manake hapa Jamhuri wana nafasi ya kuja mara mbili. Simba ameshakuja, manake Young Africans atakuja. What if hilo swala likitokea limejiexpose katika uwanja wa Dar es Salaam kwa Mkapa, likahamia sasa kwenye viwanja vingine pia, mashabiki wanapandikizana sumu, unajua ni kwa sababu wanaongozwa na hisia, akisema oya leo akiingia wa Simba atoke, akiingia Young Africans atoke kwenye mechi yetu. Ikihamia kwenye viwanja vyote huko, Simba ana mechi ngapi katika viwanja vya mikoani, Young Africans ana mechi ngapi, mechi ngapi zipo taifa kwa msimu, population ambao huwa inaingia hapo bado hujawazungumzia wakikutana wenyewe kwa wenyewe. Wakikutana wenyewe kwa wenyewe huwa inakuwa ina temper ya tofauti tofauti na inavyokuwa kwenye michezo mingine. Ukiangalia tu mtu hata akivaa nguo nyekundu tu akipita kwenye upande wa Young Africans, angalia changamoto ambayo anakutana nao, kadhalika pia kwa Simba. Kwa hiyo vitu kama hivi tukisema tunavizungumza kwa kawaida kawaida, mwisho wa siku vitaenda na baadaye vitakuja kuathiri maeneo mengi sana. Simba na Yanga ni timu ambazo zinagusa nyanja mbalimbali. Katika uongozi utakuta viongozi ambao wananasibiana na Simba na Yanga, familia, katika kazi mbalimbali kote, yani katika maeneo yote pia kuna mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo unapo address jambo ambalo ni la kushtusha, ni la kusikitisha, basi jaribu kuliwekea msisitizo kwa ukubwa uliokuwa nao, kwa sababu taasisi kubwa inapotoa taarifa kubwa, maana yake inaenda maeneo mengi. Kama ile ya Simba imesambaa kwenye mitandao ya kijamii, na hata baadhi tulizungumza wakati wa Uhondo Michezoni kwamba kuna baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanaonyesha kabisa kuna kulipiza katika hili, lakini wanaona taarifa ya Young Africans imekuja kuwaomba mashabiki wasifanye hivyo na vitu kama hivyo. Kwa naamini hii ya Young Africans imeshiba zaidi katika tukio ambalo limetokea, na ile ya Simba ina mapungufu machache ambayo tulishazungumzia. Naamini katika mazingira ya namna hiyo wote wameliaddress tukio moja, lakini wameliaddress tofauti, na Young Africans wameonyesha msisitizo mkubwa. Naamini kuna nafasi ya kujifunza, na katika huko tunapoelekea tukemee mapema haya masuala ili, kwa sababu tunapoenda mashabiki watapandikiza chuki, watataka kulipiza, na mwisho wa siku tutakuwa sasa tunaishi kama mechi za mtaani zile ndondo ambazo za miaka ya huko na hata sio za sasa hivi.
Sasa hivi ni amani tu.
Na mpira wenyewe FIFA wenyewe wanaelekeza ila kwamba mchezo wangu ni wa usawa, kwamba my game is fair play. Kwa hiyo tujitahidi kuwa katika mazingira ya namna hiyo. Tofauti na hapo tutazalisha vitu ambavyo havihitajiki na tutaingia kwenye sifa ambayo haiko sawa sawa.
Sawa kabisa, ni taarifa ya Yanga hiyo, nasi ndivyo ambavyo tumeinyosha kwa uzuri kabisa hivyo. Hizi ni update za michezo na ni Uhondo Michezoni Updates. Utazama yale yote ambayo yamejiri katika upande mzima wa kimichezo, na taarifa hiyo ndio ambayo tumeitazama. Mimi ni Top Score Red Footage zangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi na Omari Hassani mzee wa Dimbani ndiye ambaye nimekuwa naye na umemsikia kwa uzuri kabisa. Usisahau kusubscribe UhondoTV.